We are going to flow because you all know us, you know my name, Grace Como,
They know my name.
and we are here under Mount Gilead Ministry. Praise the Lord. Praise the Lord. So let us pray. And we are believing God that if He see it worthy for us to have the power back, He has to come back. In Jesus' name.
Yes.
Praise the Lord. So let us pray. Hallelujah. Thank you, Jesus. I want you to take your minute, just a minute, and open your heart unto the Lord. Tell the Lord, I am here.
I am here.
Because sometimes we come here and we are not here. But we want to be here.
Yes.
Because if only we can show up, the Lord is here. He's here to bless us. He's here to bless you and I. Hallelujah. I want you to surrender of anything that is not of you, in you, in your heart, your mind, your soul. Father, we thank you, we bless you. We give you praise, glory, and honor. We thank you, Jehovah God, for giving us another opportunity to come in your presence, oh God, to bless your holy mighty name.
Yes. Yes. Yes.
We lift your name high, higher in the name of Jesus, oh God. We thank you for giving us your mercy. Thank you for forgiving us all our sins in the name of Jesus. We thank you for having us, oh God. We thank you for having you, our Father, in the name of Jesus, oh God. And we thank you for giving us angels from heaven so that they can come and worship with us in the name of Jesus, oh God. We need ministering angels in this place. Katika jina la Yesu. We thank you for your love and for your faithfulness, oh God. We want to declare this is the day that the Lord has made for us to be glad in it and to rejoice in the name of Jesus. Hallelujah. We are believing we are going to rejoice in your presence, oh God. We are believing in the name of Jesus that we came with your presence in the name of Jesus, and your presence will make a difference today in the name of Jesus, oh God Almighty. We thank you for everything that is going to be done here. Holy Spirit of God, we acknowledge you. It is all about you. It's you who will speak through me. And how I pray for my interpreter, that you are going to give us the same spirit. We're going to move with the same spirit of the Holy Spirit of God. And we thank you for all these congregation. We thank you for the men of God. We thank you for the servants of God. We thank you for Mount Gilead Ministry. We thank you for the bishop, wherever he is, and his family in the name of Jesus, oh God. My Father, we pray today, even in this community, we want to echo, my Father, in Mwanza, in this city, in Tanzania, in the name of Jesus, that the time has come, oh God Almighty, that the altar of Tanzania has to be elevated up in the name of Jesus, oh God, so that the altar of the Lord can minister to Tanzanians with the power and authority in the name of Jesus. Father, we thank you and we worship you. We give you all glory and honor. We want you to know that we are happy and we are excited to be in your presence, ready to be blessed by you, God. We thank you for your supernatural power that is in operation in the name of Jesus, oh God, to give a touch to each one of us, physically, spiritually, emotionally, even financially. We will never be the same again in the name of Jesus, oh God. Father, we thank you and we bless you and we honor you. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. We thank God for so far what the Lord has done in our lives.
Tunamshukuru Mungu kwa kile Mungu amekifanya mpaka sasa maishani mwetu.
We feel so blessed.
Tunajisikia kubarikiwa sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We believe the Lord has brought us here with a purpose and a reason.
Tunaamini ya kwamba Mungu ametuleta hapa kwa sababu ya kusudi na kwa sababu ya lengo,
And because He's the one who sent us here,
na kwa sababu yeye ndiye aliyetuleta hapa, yeye ndiye anayekwenda kujidhihirisha mwenyewe kati yetu sisi sote, kila mmoja, hata kwenye familia zetu.
He's going to manifest Himself in each one of our lives, even in our families. How many people believe
Wangapi wanaamini
that before you get back to your destination, you'll find that the power of God has already taken over?
kabla hujarudi kule ulikotoka utagundua kwamba nguvu ya Mungu imeshafika?
Because Isaiah 65:24 says
Kwa sababu
that
65:24 Isaya,
before you call,
kabla hujaita atakuwa amejibu.
He will answer. So before we have done everything, the Lord has already done what He wanted to do with us.
Kabla hatujafanya lolote, Mungu ameshafanya kila ambacho alikuwa anataka tukufanyike.
He just wanted us to show up.
Alitaka tu tutokee hapa,
He wanted to see an act of obedience.
alikuwa anataka tu utii wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He wanted us He wanted to see us coming all the way from US
Alitaka tu tutoke kule Marekani na wote hapa tuje,
and all of you come together, and then he will come with his presence and bless all of us.
yeye atakuja na uwepo wake, alafu atatubariki wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we have faith to believe,
Lazima tuwe na imani ya kuamini
even as before we go back to our country,
kabla hatujaenda.
we will find the Lord has already done miracles.
Tunaporudi tutaona kwamba Mungu ameshafanya miujiza.
We are believing we will find that the people we left or we prayed with them on Sunday, they are already healed.
Tutaona kwamba wale tuliowaombea huko nyuma wamepona, kwa sababu tuko hapa.
Praise the Lord. We believe while we are here, the Lord is at work.
Mungu yupo kazini, atakuwa na huo mponya watu.
He will be healing people. I believe my families next door in Kenya,
Na najua kwamba familia yangu kule Kenya wataona miujiza.
I'll hear miracles. Praise the Lord. So I want you to seize the moment because Jesus is here.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka muone ule mtembeo, kwa sababu Yesu yuko hapa.
I want you to seize the moment.
Ili uchukue wakati
Uchukue wakati huu kwa Mungu.
kwa Mungu,
Praise the Lord. Because the Lord is here.
kwa sababu Mungu yuko hapa. Fungua mbingu tayari kwa ajili yetu.
Praise the Lord. And he's here to do wonders.
Yupo hapa kwa ajili ya kufanya maajabu.
The time has come where the church, we need to see the manifestation of supernatural power of God.
Mungu amekuja wakati ambao kanisa linatakiwa kuona mambo Mungu anavyojionyesha maishani mwetu.
Praise the Lord. We need to see what God of Elijah can do today.
Tunahitaji kuona kile Mungu anavyoweza kufanya leo.
Praise the Lord. Amen.
Amen.
The Lord of Elijah.
Mungu wa Elia
Elijah. Praise the Lord. Amen.
Amen.
He's still the same God that we serve.
Amen.
Ni Mungu yule yule ambaye sasa hivi tunamtumikia.
And God does not have any problem when it comes to heal,
Mm-hmm.
Mungu hana matatizo katika uponyaji,
when he comes to deliver,
Mm-hmm.
wa kuja kukomboa, anapokuja kubariki.
when he comes to bless. We are the people who have a problem.
Sisi ndio wenye matatizo.
The altar has a problem.
Madhabahu ndio ina matatizo.
Praise the Lord. Yes, and we need to talk about or to think about some levels of altars
Lazima tufikirie daraja fulani za madhabahu
before we come to think about to repair the altar, the church altar.
kabla hatujaja kutengeneza upya madhabahu ya kanisa.
We need to think about our personal altar.
Lazima tufikirie madhabahu zetu za kibinafsi.
How many people believe that your personal altar is very powerful?
Wangapi wanaamini kwamba madhabahu yako ya kibinafsi ina nguvu?
If your personal altar is powerful,
Madhabahu yako ya binafsi ina nguvu.
it will affect the family altar.
Na madhabahu yako ya binafsi inaweza kugusa madhabahu ya kifamilia.
If your family altar is powerful,
Mm-hmm.
Kama madhabahu ya familia yako ina nguvu,
will affect the church altar.
Yes.
itagusa pia madhabahu ya kanisa.
If the church altar is powerful,
Kama madhabahu ya kanisa ina nguvu,
will affect community altar.
itagusa madhabahu ya jamii.
When community altar is powerful,
Na wakati madhabahu ya jamii ina nguvu,
will affect nation altar.
itagusa na kubadilisha madhabahu ya kitaifa.
And when the nation altar is powerful,
Na wakati madhabahu ya taifa ina nguvu,
the world altar is going to be powerful.
Hallelujah.
madhabahu ya dunia itakuwa ina nguvu mno.
So you need to check yourself. How is my personal altar?
Kwa hiyo lazima ujiulize, madhabahu yako ya binafsi ipoje?
Praise the Lord.
Amen.
Because we believe we should be having anointing now that can affect the whole world. And we believe on Mount Gilead, God has elevated them where now they are affecting the whole world. They from personal altar to the world altar. Praise the Lord. Because the world, the Lord has given us now the whole world.
Yes.
Amen. To affect the world.
Yes.
Praise the Lord.
Hallelujah.
And this one will come from the government of the church.
Mm-hmm.
Can you imagine? Jesus came, Isaiah 69, I believe.
Yeah. Nafikiri tumeelewa kwamba kuna ile madhabahu ya binafsi Halafu inakwenda ya jamii ya kikanisa, halafu madhabahu ya dunia yote, si ndio jamani? Hapo ni kama alirudia tu hapo ambapo sikutafsiri. Sasa nafikiri atakuwa mwangalifu zaidi kusema machache, tafsiri, aseme machache alafu na tafsiri, ndio tunakwenda vizuri.
Praise the Lord. When the book of Isaiah, when he prophesied that Jesus Christ will come
Amen. Kwenye kitabu cha Isaya, wakati alipokuwa ametabiri kwamba Yesu atakuja
with the government on his shoulder.
Yes, sir.
akiwa na serikali kwenye mabega yake,
So that government of Jesus Christ,
ile serikali ambayo Yesu ilikuwa imesema kwa Yesu katika Isaya 9,
it is our government.
ile ni serikali yetu sisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. If we have people who are blessed,
Kama tukiwepo watu ambao wamebarikiwa,
people who are full of power,
watu ambao wamejaa nguvu,
call them the church people.
hao ni watu wa kanisa.
Praise the Lord. Our government is not corrupt.
Bwana, dhambi, serikali yetu haina ufisadi.
Come on.
Our government is not defiled.
Serikali yetu haina migawanyo,
Because our government is from the shoulders of our Lord Jesus Christ.
kwa sababu serikali yetu inatoka kwenye mabega yake Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana,
No wonder he came here looking like you and I.
ndio maana alikuja hapa akilingana nawe na mimi kibinadamu.
So I declare in the name of Jesus,
Kwa hiyo natangaza kwa jina la Yesu,
the government from the shoulders of Jesus Christ
Ah, come on.
tunatangaza
will affect your life
serikali ile ya mabega ya Yesu itagusa maisha yako kutoka leo.
from today. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You and I will be moving and working under that authority.
Amen.
Sisi tutakuwa sasa, wewe na mimi tutakuwa tunatenda huku tukiwa na mamlaka
Amen.
Praise the Lord.
kutoka mbinguni. Bwana asifiwe.
Because we as church,
Kwa sababu sisi kama kanisa
we should never feel defeated.
hatuna haja ya kujisikia kushindwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
When the government is defeated,
Wakati serikali inaposhindwa, kanisa litakuwa juu.
the church should be at the top. But today, we go with the government.
Lakini leo sisi tunakwenda sawasawa na serikali inavyokwenda kama serikali.
Now, because they are defeated, everything in us is defeated.
Na kwa sababu serikali imeshindwa, hata sisi pia tumeshindwa.
When we should be the people ruling over the government.
Wakati sisi tulikuwa tunatakiwa kutawala juu ya serikali,
That's good. That's very good.
And that is the church.
na yaani kanisa.
And who is the church?
Na kanisa ni nani?
It's you and I.
Wewe na mimi.
Praise the Lord.
Amen.
So our time has come.
Sasa wakati wetu umeshakuja.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we thank God because this Jesus Christ,
Huyu Yesu.
we thank God because our Lord Jesus Christ,
Tunashukuru kwa okay. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
he came with that government
Alikuja na hiyo serikali,
and he gave to us.
na hiyo serikali akatukabidhi sisi.
That means the time has come
Inamaanisha kwamba wakati umefika sasa, lazima tujijue sisi ni nani
where we need to know who we are and whose we are.
Yes.
na sisi ni watu wa nani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the message that the Holy Spirit of God dropped in my spirit,
Kwa hiyo ujumbe ambao Roho Mtakatifu alikuwa amedondosha ndani ya roho yangu ni kuhusu
it's about restoring what was meant for God.
Wow.
kurejesha kile ambacho Mungu alimaanisha tuwe nacho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yourself, you are an altar.
Wewe mwenyewe ni madhabahu.
Praise the Lord.
Amen.
So if this altar is defiled,
Kama madhabahu hii itakuwa imeharibiwa,
it can affect the family,
itagusa familia,
the community, the nation,
jamii, taifa, hata dunia mzima.
even the world. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the time has come.
Kwa hiyo wakati umefika sasa,
And we came here with a prophetic voice
Amen.
na hapa tumekuja na neno la unabii
that the Lord is restoring
kwamba Mungu anarejesha
whatever was meant for him,
chochote kile ambacho kilikuwa ni chake
for the glory of his name.
kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now we are going to come together and read 1 Kings chapter 18 about Elijah.
About Elijah confronts Ahab, but we're going to go all the way to,
Wafalme wa Kwanza nafikiri sura ya 19, 17.
and we're going to start together from verse 18. We're going to read in Swahili verse.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa
Or repairing the altar.
19, namna ya kurejesha madhabahu.
Praise the Lord. Elijah repaired the broken altar of the Lord.
Elisha alikuwa amerejesha au ametengeneza tena madhabahu ya Mungu.
And we have a lot we can learn from Elijah and on Mount Carmel.
Na kuna vitu vingi tunaweza kujifunza kutoka kwa simulizi hii ya Elia wakati yupo kwenye mlima ule Karmeli.
And yes, and what Elijah wanted to do
Na kitu kile ambacho Elisha alitaka kufanya
is to bring people closer.
ni kuwaleta watu karibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because there was these prophets of Baal,
Kwa sababu palikuwa na hawa manabii wa Baali
and there was these people of God.
na palikuwa na watu hawa ambao walikuwa wanamwamini Mungu wa kweli.
Okay, now let's read. Now therefore, verse 19, send and gather all Israel to me at Mount Carmel, and the 450 prophets of Baal, and the 400 prophets of Asherah who eat at Jezebel.
Basi sasa wapeleke watu ukawakusanyie jamii ya Israel katika mlima Karmeli na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebel.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Church, we need to be very, very careful,
Kanisa, lazima tuwe waangalifu sana,
because we still have some prophets.
kwa sababu bado tunao manabii, tunawaita kwamba ni manabii,
They call them prophets, but they come from Jezebel's table.
lakini wanatoka kwenye meza ya Yezebeli,
Mm.
They
wanakula kwenye meza ya Yezebeli,
eat whatever they want to eat there.
wanakula kule kwa Yezebeli chochote kile wanachokula,
They eat comforting themselves.
wanakula huku wakijifariji wenyewe,
It's okay to eat this
wanajifariji kwamba hiki ni chakula kizuri kula
because we are the prophets.
kwa sababu sisi ni manabii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They have really defiled themselves.
Wamejichafua wenyewe.
If we miss that church,
Kama tukiwa na kanisa la namna hiyo,
some of us,
baadhi yetu
we have been fed
tumelishwa kutoka kwenye meza ya Yezebeli bila kujua.
from Jezebel's table without knowing. That is why we say
Ndio maana tunasema,
we would want our altars to be completely repaired
ndio maana tunataka madhabahu zetu zitengeneze upya tena
and the Lord also to deliver us.
na Mungu kutukomboa.
I have had many Christians
Nimewasikia huko nyuma Wakristo wengi
when Islam, they are opening from Ramadan.
wakati ambapo Waislamu wanafungua kwa ajili ya Ramadhani,
I have had many believers of Jesus Christ going the day they are opening because they make best pilau.
ni wanakwenda na kula huko, kwa sababu wale ndugu wakati ule wanatengeneza pilau nzuri sana,
And they give away stuff.
Mm-hmm.
Yes.
wanagawiwa.
Praise the Lord.
Ya.
How can you go at the table where some people, they have just come out from their whatever,
Uh-huh.
Utawezaje kweli kwenda kwa watu hawa ambao wametoka kule walikokuwa,
and just because you want food, stuff, you find yourself dividing yourself without even knowing.
Mm.
na kwa sababu unatamani chakula kile kinavyokuwa na harufu nzuri, alafu wewe huko unajichafua?
So it is a high time to be delivered from Jezebel's spirit, from Jezebel's table.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni wakati umefika sasa sisi kuweza kufunguliwa na roho hiyo ya Yezebeli.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Let's read number 20.
Twende tusome mstari ule wa 20.
So Ahab sent for all the children of Israel and got the prophets together at Mount Carmel.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana Waisraeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 21. No, that's in Swahili. And Elijah came near to all the people and said, "How long will you go on balancing between two opinions? If the Lord is God, then give worship to him. But if Baal, give worship to him." And the people said not a word in answer.
Mstari wa 21, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mna sitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The time has come.
Wakati umefika.
For how long
Kwa muda gani zaidi
will you go?
utakwenda?
My translation say in praying, or for how long are you going to be between two opinions?
Kwa muda gani utakaa kati ya mawazo mawili?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The time has come.
Wakati umefika,
We need to know ourselves.
lazima tujijue sisi ni nani.
We cannot stand between two opinions.
Hatuwezi kusimama kati ya mawazo mawili, mguu mmoja sehemu nyingine.
I cannot stand wondering
Huwezi ukakaa huku na hujui
whether I am spirit filled or whether I am not spirit filled.
Amen.
kwamba nipo upande huu au nipo upande huu mwingine.
I cannot stand between two opinions
Siwezi kusimama kati ya mawazo mawili, na wakati huo unajiuliza mwenyewe
and I'm asking myself, does God still exist?
Mm.
kwamba Mungu yupo,
Does God still heal?
kwamba Mungu anaponya,
Does God still deliver?
kwamba Mungu anaweza kukomboa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is why, church, we are stuck.
Ndio maana kanisa hatutembei, tumekaa, tumeduana kushangaa,
Praise the Lord. Because we no longer believe God of miracles.
kwa sababu hatumwamini tena Mungu wa miujiza,
And our God is so faithful.
na Mungu wetu ni mwaminifu mno.
When he promised he will exceedingly abundantly,
Anapoahidi yeye kwa kiwango kikubwa,
he will exceed the power of the Holy Spirit
anazidi uwezo wa Roho na neema ya Mungu
or the grace of God. He means it. Praise the Lord.
kuweza kukutana na kile alichoahidi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to make a decision today.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na
Amen.
Because
maamuzi leo.
you can tell after reading this that it has been quite a long. Because there was the prophet of Baal, and then here comes the children of Israel. They were still wondering.
Ndivyo ilivyokuwa wakati ule kwamba palikuwa na mitazamo miwili, kuna manabii wale wa Baali na huku kuna watoto wale wa Mungu ambao ni Waisraeli wenyewe.
And I love Elijah's attitude. I love his attitude.
Na mimi napenda jinsi Eliya alivyokuwa na msimamo au mtazamo.
Praise the Lord. For how long are you going to stand between two opinions?
Kwa muda gani zaidi utakaa kati ya mawazo mawili jamani?
As simple as that.
Mm-hmm.
Swali lilikuwa hilo rahisi namna hiyo.
Praise the Lord.
Amen.
He did not come in soothing them or telling them other stuff.
Hakuja pale kujipendekeza pendekeza na kuambia maneno ya kufariji, alikuja kwa ujasiri.
He came with the boldness. Praise the Lord.
Bwana
For how long you people are going to be like this?
jamani, ninyi mtabakia namna hii, mnakaa kati ya mawazo mawili kwa muda gani sasa?
Praise the Lord. For how long we people from Africa,
Mm-hmm.
Kwa muda gani zaidi sisi watu wa Afrika
we are going to lack the knowledge of God?
tutakaa katika kutokujua ujuzi wa Mungu,
And he has given to all of us his knowledge.
na ameshatupa hiyo elimu au ujuzi huo kuhusu yeye mwenyewe.
Praise the Lord. We see ourselves, we are believers of Jesus Christ, we are born again.
Tumesha Zaliwa upya, tunajua kwamba sisi ni waumini wa Kristo,
And that little lie, lying, lying between each other, lying in business.
na bado tunaendelea kudanganyana sisi kwa sisi, tunadanganya kwenye biashara zetu, uongo umejaa tele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Myself, I believe Africa, we are blessed.
Mimi naamini kwamba sisi tumebarikiwa kwa Afrika.
Praise the Lord. No way God can allow us to be born in Africa and then we continue. We have a lot of resources.
Hawezi Mungu akaturuhusu kwamba tuzaliwe hapa Afrika. Ninafahamu Afrika ina rasilimali nyingi sana.
We have gold and we have oil.
Tuna dhahabu, tuna mafuta ya kutosha,
But we look like we have nothing
lakini tunaonekana kama vile hatuna rasilimali mzuri namna hiyo,
when we have everything.
wakati tuna kila kitu.
Praise the Lord.
Amen.
It is not too late.
Amen.
Mm.
Kwa hakika hatujachelewa bado,
It's not.
We can arise again.
Yes, we can.
tunaweza kuinuka tena.
Yes, we can.
Praise the Lord.
Amen.
And because the church, we have the voice in the presence of the Lord.
Yes.
Na kwa sababu tunaweza kutoa sauti zetu mbele ya Mungu wetu.
This is the time for the church to remove the politics out of the church,
Amen.
Huu ni wakati ambao tunatakiwa tutoe siasa kutoka kwenye kanisa,
so that our government can defeat the government of the world.
Yes.
ili serikali yetu ya kikanisa iweze kushinda serikali ya kule duniani.
Praise the Lord. And when we go on our knees
Na wakati tutakapoanguka magotini mwetu,
and we call the God of Elijah,
halafu tunamwita Mungu yule wa Eliya,
he will remove those that God does not want from the seat through prayer.
atatoa vile ambavyo havihitajiki kuwa katikati
Hallelujah.
Praise the Lord.
yetu,
Amen.
Hallelujah.
ambavyo havihitaji.
But I'm telling you, the altars are broken.
Amen.
Na mimi nakuhakikishia sasa hivi kwamba madhabahu zile ambazo sizo zimekwisha vunjika.
Especially the altars of personal altar.
Na tunaanza na
Or personal altar.
madhabahu za kibinafsi.
Because you see somebody, like, if I give my, like an example myself,
Kama nikijitolea mfano mimi mwenyewe,
I wake up in the morning talking about the president,
ninaamka asubuhi
talking about the president,
kuzungumza juu ya rais,
and I sleep talking about the president.
alafu ninapolala na vile vile nalala huku nazungumza juu ya serikali na mambo ninayozungumzia,
And the one I'm talking about, they are so rich with everything.
na wale nao wazungumzia
Instead of waking up
wametajirika kwenye kila kitu.
calling the God of Elijah,
Badala ya kuamka asubuhi na kumwita Mungu wa Eliya,
Amen.
and I sleep calling this God
alafu baada ya hapo nilale huku naliitia jina la Mungu wa Eliya
to bring the provision for my family,
ili alete mahitaji kwa ajili ya familia yangu.
the time has come.
Wakati umekuja,
Amen.
Kanisa, we have to change.
kanisa lazima tubadilike tunavyofanya mambo,
And we need to be jealous with the world.
na lazima tuonee wivu ulimwengu.
We don't have to do what the world is doing.
Amen.
Hatuna haja ya kufuatisha ulimwengu unafanya nini,
Praise the Lord.
Hallelujah.
Don't even help them out.
wala usiwasaidie.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Give them a word if the Lord tells you to give them the word. Yes, when the Lord tells you.
Wawape neno wakati Mungu anakuambia uwape neno.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Because we cannot be in the church
Kwa sababu hatuwezi kuwa kwenye kanisa
and then when we go to the world, we look the same.
alafu tunakwenda kule nje tunaonekana kama wao wanavyoonekana.
But guess what? The time has come with the Lord.
Lakini wakati umefika sasa,
Mm-hmm.
Either you live a righteous life
Yes.
Yeah.
or you quit.
au umekuja wakati ambao au unaishi maisha matakatifu
Choose you this day.
Praise the Lord.
au unaondoka kabisa kutoka kwenye kanisa.
Because when it comes to the Lord, he doesn't need millions of people to call unto him.
Kwa sababu kila tunapokuja
Mm.
kwa sababu ukija kwa Mungu hahitaji yeye kuwa na watu wengi mamilioni kuja kwake.
He needs one righteous.
Amen.
Anahitaji mtu mmoja
Glory to God.
And one righteous will call unto God,
ambaye ana haki.
Mm-mm-mm-mm.
Mtu wa haki mmoja atamuomba kwa Mungu
and God will answer.
Will answer.
na Mungu atajibu kupitia maombi ya mtu
Hallelujah.
And that is why we are talking more about personal altar.
huyo mmoja mwenye haki.
Amen.
Ndiyo maana tunataka kuzungumza juu ya Madhabahu ya kibinafsi.
Amen.
Because if your personal altar is pure and standing right before God,
Kwa sababu madhabahu yako ya kibinafsi ikiwa safi na ina haki mbele ya Mungu,
even for the nation, God can appoint you to be praying for the nation.
Amen.
hata kwa ajili ya taifa anaweza Mungu kukuchagua wewe ukawa unaliombea hili taifa lote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you imagine if a servant of God,
Je, unaweza kufikiria kama sisi ni watumishi wa Mungu
his personal altar is standing right before God?
na madhabahu yake ina haki na utakatifu mbele ya Mungu,
Then you come and speak blessings about your congregation.
alafu unakuja kuzungumza baraka juu ya waumini wako au waumini walio kanisani kwako?
There is grace that God released towards your congregation.
Inamaanisha kwamba Mungu atamwaga kile unachobariki waumini wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the grace God has given me
Kwa sababu ya neema ile ambayo Mungu amenipa
can affect whoever surrounds me.
inaweza kugusa wote ambao wananizunguka.
We can see even God blessing our children,
Tutaona hata Mungu akibariki watoto wetu,
not because they are good out there,
sio kwa sababu ni wazuri au wabaya,
but from your personal altar.
lakini kwa sababu wewe una madhabahu safi ambayo ni ile ya kibinafsi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we need to think about our personal altar
Kwa hiyo lazima wapendwa, tufikirie sana juu ya madhabahu zetu za binafsi zipoje, ziko kwenye hali gani,
and ask God to repair it.
halafu tumuombe Mungu kwamba aweze kuzitengeneza kama kuna sehemu zimeharibika,
Like the time of Elijah.
kama wakati ule wa Eliya ilivyokuwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is the attitude we came with.
Na huo ndio msimamo ambao tumekuja nao.
How long is the church going to start between two opinions?
Kwa muda gani sasa zaidi kanisa litakaa kwenye mawazo ya aina mbili?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You hear somebody saying, yes, I love the Lord.
Utasikia mtu unampenda Mungu,
Everybody loves God, that is good.
inaonekana kwamba ni vizuri, watu wote tunampenda Mungu,
But when it comes to personal relationship,
lakini tunapokuja kwenye mahusiano ya kibinafsi hatutaki
we don't want to commit ourselves.
Mm.
kujitoa kwa moyo wote,
Because we have committed ourselves with other things.
To every yes.
kwa sababu tumejitoa kwenye mambo mengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May God have mercy upon us.
Mungu atuhurumie kwa hakika.
Time has come even for the body of Christ.
Na vile vile kitu hiki kimefika kwa mwili wa Kristo
Yes.
Either you serve God, this God of Israel,
pia. Au unamtumikia huyu Mungu wa Israeli, unamtumikia kwa uaminifu,
you serve him faithfully, or then you quit.
Yeah.
au unaondoka kabisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
You don't have to fill the pew.
Mm.
Huna haja ya kujaza jaza tu huku sehemu za kukaa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
We just need faithful people.
Tunahitaji watu ambao ni waaminifu,
So that those who are not born again,
ili wale wanaozaliwa upya
the moment they come into church, the presence of the Lord
wakati watakapoingia kanisani tu, ule uwepo wa Mungu tu
can cause the chains to be broken.
Yes.
waweze kuvunja uwepo ule wa Mungu, uweze kuvunja zile.
We need to see the God of Peter who was in prison.
Yes.
Tunataka kuwa na roho ya kama Petro alipokuwa amefungwa kule gerezani.
The Bible says when the church prayed,
Mm.
Biblia inasema wakati kanisa lilipoomba
the chains were broken.
zile minyororo yote ilivunjika.
Church, we refuse in the name of Jesus. We refuse in the name of Jesus. Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ilivunjwa ile minyororo wakati yupo yeye gerezani.
No, nasema we refuse. Tumekataa katika jina la Yesu.
Ya,
Praise the Lord, amen.
Amen.
We refuse in the name of Jesus to see people coming to church.
tunakataa kwa jina la Yesu. Tunawaita, tunaona watu
They came for 10 years and they continue to remain the same.
tunamtumika.
The chains has to be broken
Yes.
Amen.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
And that is why we declare from today, if you came from that door, you're not going to leave the same.
Hallelujah. Mm-hmm.
The presence of God is here.
Amen.
You come to be delivered.
Hallelujah.
You come to serve the Lord.
Amen.
Yeah.
Yes, you have to come and serve the Lord. Amen.
Has come.
Mm.
Hallelujah.
Muda umekuja.
Get in there. Get in there.
We need to see the God of Elijah.
Yes.
Tunataka kumwona Mungu.
Today we are going to experience the fire of God coming from heaven.
Yes. Yes.
Praise the Lord. Break every chain.
Hallelujah. Break every chain.
Destroy the work of the enemy so that the Lord can be glorified.
Yes. Amen.
Praise the Lord. Amen.
Hallelujah.
We nimeenda sana.
Ulienda zamani. Ulienda kabisa.
Was I speaking English or Swahili?
Ulienda. English.
And I can tell you're going. Si mulisikia?
Yes.
Eh, wamesikia yote. Oh my goodness. Nimesema wakati umefika. Ni wakati wa kumuita Mungu wa Israeli. Ataleta moto. Itawaokoa. Itawabariki. Katika jina la Yesu.
Yes.
We declare in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yes.
The servants of God here watakuwa wanabeba moto.
Yes.
Even your clothes will be healing people.
Break every chain. Break every chain.
In the name of Jesus. The time has come.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Praise the Lord.
Nguo zao zitakuwa zinaponya watu kwa jina la Yesu, kwa sababu nguvu za Mungu
Because the power of God will remove
Yes.
utakuwa unatembea kwa Roho Mtakatifu kutoka
the worldly spirit from the church.
Yeah.
kanisani, na hautakaa peke yako.
We want to stay alone. When you hit that door, when you get up from the door
Wakati unapoondoka mlangoni kule nje, utakuwa na ile nguvu inakufunika.
to the world, you have the power to make a difference. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sio ati dunia inakubadilisha haraka. No, we refuse the world to change us so quickly.
Tunaruhusu mno dunia inatubadilisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's continue with our story.
Twende tuendelee na simulizi yetu.
We are almost to finish. Hallelujah.
Haleluya.
I think we read number 20. For how long are you going to start between two opinions? Praise the Lord. For how long? Hallelujah. So let us read part number B. If the Lord is God,
Kama Bwana ni Mungu, mfuateni.
follow him. If Baal,
Kama Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
then follow him. And the people did not answer him a word.
Wale watu hawakujibu neno.
I was like, what happened to them?
Nilikuwa najiuliza nini kilichotokea kwa hawa watu,
That they got muted.
kwamba walikuwa wamekaa kimya, hakuwa kusema kitu chochote.
Nobody said anything. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Joshua 24:15 says,
Katika Yoshua 15, mimi na watu wa nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
me and my house, we will serve the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ni wakati wa nini? There's the time to make a decision.
Kuna wakati wa kutoa maamuzi.
Matthew 6:24 says,
Kwenye Mark 10,
no, you don't have to do it, but I can say Matthew 6:24 ndile inasema, no one can serve two masters.
nasema huwezi kutumikia mabwana wawili,
For either you will hate one
wala sivyo utampenda mmoja na alafu kumtumikia mwingine,
and love the other, or he would be devoted to the one and despise the other.
au utakuwa unamtii mmoja alafu mwingine huwezi kumtumikia Mungu na wakati huo huo ukawa unatumikia pesa.
You cannot serve God and serve money. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Number 22. Then Elijah said to people, I, even I, only am left a prophet of the Lord, but Baal's prophets are 450 men.
Na tunakwenda ule mstari wa 22, anasema ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Praise the Lord. And Elijah gave them a choice.
Halafu Eliya akatoa watoe maamuzi juu ya hilo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Remember, the purpose of Elijah
Kumbuka kusudi la Eliya
was to bring people closer.
ilikuwa kuwaleta watu wawe karibu zaidi na Mungu wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He built the altar
Alijenga ile madhabahu
because the main purpose of that altar was to worship the Lord alone.
kwa sababu kusudi kubwa la madhabahu ile ilikuwa kumwabudu Mungu pekee wa kweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we thank God for this moment
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa muda huu.
that Elijah came
Wakati Eliya alipokuja
so that the The people can triumph. Can triumph.
Kushinda,
Yes, triumph of genuine faith in God.
ili watu waweze kushinda kuwa na imani kwa Mungu yule wa kweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the purpose.
Hiyo ndio kusudi.
What is our purpose coming here?
Sisi pia kusudi letu ni nini?
To worship the Lord.
Ni kumwabudu Mungu.
But no way we can worship the Lord
Lakini hakuna mahala tutakapomwabudu Mungu wakati tumejaa mizigo na mambo mengi,
when we are loaded by stuff, carrying loads.
tukibeba mizigo mikubwa, tukibeba mizigo mikubwa.
Some of them, they are physical loads. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Remember the time of Isaiah,
Kumbuka wakati wa Isaya,
when Uzziah died,
wakati mfalme Uzia alipokufa,
the Bible says that he saw the Lord.
Biblia inasema Isaya mwaka ule akamwona Bwana,
Then his lips were touched with hot coal.
alafu midomo yake ilikuwa imeguswa na mikaa ya moto,
His lips were cleansed.
midomo yake ikasafishwa,
So that now he can start to proclaim the name of the Lord.
ili sasa aanze kuweza kulitangaza jina la Bwana.
And his service was, his calling in service was restored.
Na wito wake katika huduma yake ilikuwa
Was restored.
kurejesha, kurestore.
Praise the Lord. How many people believe that the gospel restores? Amen. The gospel restores.
Watu gani wanaamini kwamba injili inarejesha jamani?
Praise the Lord. There is nothing that can restore you.
Wote. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukurejesha.
The gospel, and that is the word of the Lord.
Kinachoweza kukurejesha tu ni injili, na hilo ni neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If only
Kama
our personal altar
madhabahu zetu za kibinafsi ziwe zimetengenezwa,
can be repaired, because they have been broken.
kwa sababu madhabahu zetu nyingi zimevunjika.
Some either between a husband and a wife,
Moja ni kati ya labda kati ya mke na mume, watoto na wazazi,
children and the parents, the friendship, relationship.
katika mahusiano ya kirafiki.
We have a lot that has affected our personal altar.
Mambo hayo yote yamegusa madhabahu zetu za kibinafsi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when our personal altar is broken,
Na wakati madhabahu zetu za kibinafsi zimeharibiwa,
you see that you don't even have any time to worship the Lord or meditate on Him.
na hiyo itamaanisha kwamba huna muda wa kumwabudu Mungu wala kuwa na mahusiano naye binafsi.
Prayers, which is our first primary thing. Prayers.
Maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are believing the time has come, church.
Kwa hiyo tunaamini kwamba wakati umefika kanisa,
The God of Elijah is here today.
kwamba Mungu wa Eliya yupo hapa leo,
The gospel has power even right now
kwamba nguvu ya Mungu ipo sasa hivi hapa ili kutukomboa, ili kuturejesha,
to deliver us, to restore us, to help us to return back to the Lord,
kutuwezesha tuweze kumrudia Bwana, ili kutufufua tena.
to revive us again. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We really want all those blessings
Tunahitaji baraka hizo zote ili zirejee kwetu.
to come back to us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many people feel like I need the renewal of the Lord in my life?
Wangapi kati yetu tunataka kurejeshwa upya kwa Bwana wetu au kwa Mwokozi wetu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We believe the Lord brought us here with a purpose.
Tunajua Bwana ametuleta hapa kwa sababu ya kusudi,
And our prayer is that the Lord is going to fulfill that purpose in your life.
na maombi yetu ni kwamba tunajua Mungu ataweza kutimiza kusudi hilo katikati yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are believing that even as the servants of God,
Tunaamini hata sisi watumishi wa Mungu
that the time has come
kwamba wakati umefika sasa
where we are going to experience miracles in the life of God's people.
Wakati tutakapoona miujiza mingi inatokea katikati ya watu wa Mungu,
Because when we received the Great Commission,
kwa sababu tulipopokea agizo kuu,
remember the disciples were told,
kumbuka wanafunzi walikuwa wamefundishwa,
don't leave Jerusalem
msiondoke hapa Yerusalemu
until you receive the power.
mpaka mmepokea nguvu.
We came here with the power.
Hapa tumekuja na hiyo nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We were sent with the power.
Tulikuwa tumetumwa na nguvu, sio peke yetu, nguvu ya Roho Mtakatifu,
The power of the Holy Ghost. That means anything that needs to be done by the power of the Holy Ghost,
kwamba chochote ambacho kinatakiwa kufanywa na nguvu ya Roho Mtakatifu lazima kitendeke.
it has to be done. The Holy Spirit of God is here to perform miracles.
Roho Mtakatifu wa Mungu yupo hapa ili waweze kufanya miujiza.
Praise the Lord. The Lord has power to deliver.
Bwana Mungu ana nguvu ya kukomboa.
Praise the Lord.
Bwana,
We have the power to cast out the demons.
tuna nguvu ya kukemea mapepo waondoke.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are loaded with his power.
Tumejazwa au tumebebeshwa nguvu,
Nothing else we came with. Nothing else we came with.
hatujaja na kitu kingine chochote.
If we tell you that we came with dollars, we are lying to you.
Kama tukisema kwamba tumekuja na dola, tunawadanganya.
Some of us, we clock in every day.
Sisi hapa wengine wetu tumefunga kila
We clock into work.
tunafunga kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
And in America, it's not like in Africa.
Na unajua Marekani sio sawa sawa.
America, if you don't work, nobody can give you food for free.
Unajua Marekani kama usipofanya kazi hakuna anaweza kukupa chakula, lazima ufanye kazi.
You have to work. Some of us, we work even doubles.
Wakati mwingine baadhi yetu tunafanya kazi hata mara mbili,
But we know the Lord has called us.
lakini tunajua Mungu ametuita.
So the moment we get an opportunity,
Kwa hiyo wakati ule tunapopata fursa
we run in Africa.
Yes.
tunakimbia hapa Afrika,
We run in the whole world.
Hallelujah.
tunatembea na kukimbia popote kwenye.
Remember the altar that you have come from.
Kumbuka madhabahu, ile madhabahu ambayo umetoka,
The altar of Mount Gilead is an altar that affects the whole world.
madhabahu ile ya mlima Mount, madhabahu ile ya mlima Gilead itagusa dunia mzima.
Yes. It's not only us who are the mission ground.
Amen.
Sio sisi tu tulio katika umisionari kutoka kanisa hilo.
That altar sent missionaries all over the world.
Kile kanisa linapeleka wamisionari duniani kote.
They have moved from personal level of, they have moved from personal altar
Yeah.
Wametembea wameshapita kwenye ile madhabahu ya kibinafsi
to family altar, from family altar to church altar,
mpaka kwenye madhabahu ya kutoka kwenye familia kwenda kwenye madhabahu ya kutoka kwenye kanisa kwenda kutoka kwenye kanisa kwenda kwenye madhabahu ya familia ya kitaifa.
from church altar to the nation altar, because we cover the United States nation. And now we have the altar that can affect the whole world.
Na sasa hivi tuna madhabahu ambayo inagusa ulimwengu wote.
This dear family you see here,
Hawa wote unaowaona hapa,
if their bishop called them in the middle of the night,
hata kama askofu wao akawaita katikati ya usiku,
you are going to Australia.
kwamba wewe unakwenda Australia,
Nobody say no. Nobody say no.
hakuna atakayesema hapana.
This Amy, she's not just a little girl, even though she looked like a little girl.
Right.
Huyu Eme unayemwona hapa sio msichana mdogo tu kama
Right.
Her baby is 2 years old.
unavyoona. Mtoto wake ana miaka 2.
Hmm?
Victory, victory, victory.
Yes, she has. Yes, and she has a 2 year.
Yeah. Uh-huh.
Yes, can you imagine?
Yes.
And because her and her husband, they really work together in the ministry.
Kwa sababu walikuwa wanahitaji kufanya kazi ya huduma.
So she cannot complain to be sent out.
Right.
Anakuwa hata anaomba ili aweze kupelekwa nje.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even us in Africa, how many believe we will take back the gospel back to the United States?
Come on, come on.
My goodness, you all did not hear that, and they did not even say amen. Let me repeat myself. Can you say it in Swahili? Say it in Swahili. I say, how many people here believe that you will take the gospel back to United States.
Anasema wangapi hapa wanaamini kwamba sisi mimi nitaweza kupeleka injili kule Marekani?
Praise the Lord, amen. Of course, you have an interpreter to interpret for you and take the gospel there.
Sawa, kwa sababu kule watapatikana watu wa kutafsiria wakati unapeleka injili yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If only we can pray that God
Kama tukiomba tu kwamba Mungu,
repair my personal altar, because that is where the problem has started.
hebu tengeneza madhabahu yangu ya binafsi, kwa sababu hapo ndipo ambapo matatizo yanaanza,
Because this personal altar
kwa sababu madhabahu hii ya binafsi
sometimes sneak inaingia kwa mganga.
ina
Sometimes I sneak and find myself to witch doctor.
wakati fulani inaweza kwenda kando, halafu inafanya mambo yake tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is what the Lord has been showing me.
Hicho ndicho kitu ambacho Mungu amenionyesha.
If my personal altar is active,
Kama madhabahu yangu ipo imechaji,
if I say no to the enemy,
kama nikisema si hapana kwa adui,
nothing else can come along my way.
hakuna kitu kinachoweza kuniingilia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will know that I have the power and authority.
Najua kwamba nina nguvu na uweza.
I know that God has given me the power.
Najua kwamba Mungu amenipa nguvu.
When I go out there, I can cast out the demons.
Wakati nimekwenda huko nje nikiamini kwamba naweza kuwatoa mapepo, naweza kuweka mikono yangu juu ya wagonjwa,
I can lay hands on the sick. There is a lot that God can do through personal altar.
kwamba Mungu anaweza kufanya kupitia madhabahu yangu ya binafsi.
But if my personal altar has failed,
Lakini kama madhabahu
everything has failed.
yangu ya binafsi inashindwa, kila kitu kitakuwa nimeshindwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because if it's working,
Kwa sababu hata katika kufanya kazi,
it's going to work even when I go to government office.
kwa sababu kama nafanya kazi, najua hiyo nguvu kupitia madhabahu itafanya kazi kwenye zile ofisi.
Where I have come from in my country,
Kule nilikotoka katika nchi yangu Kenya,
from Kenya, there's a lot of corruption.
kuna ufisadi mwingi sana,
But I told God in my life,
lakini nilimwambia Mungu maishani mwangu
I will live a holy and a righteous life.
nitaishi maisha matakatifu, na chochote ambacho kipo serikali
And anything I need in the government, I should not beg. I should not beg.
sitaomba
And I will never bribe.
wala sitaweza kutoa hongo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if each one of us can, individuals can change
Kila mmoja wetu maono yetu yanaweza kubadilika,
and allow the power of God to transform us,
na turuhusu nguvu ya Mungu itubadilishe.
we can call heaven,
Tunaweza kuita mbingu
and the heaven can come.
na mbingu zitashuka.
The kingdom of God can come from heaven.
Ufalme wa Mungu unaweza kutoka mbinguni,
The way it operates,
njia ambayo inafanya kazi mpaka pale nyumbani kwako, popote pale ulipo.
direct to your home, wherever you are. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we need church to know our time has come.
Tunachohitaji kujua ni kwamba wakati wetu umefika.
We cannot stand between two opinions.
Hatuwezi kusimama kati ya mawazo mawili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have been helping the devil for so long.
Tumemsaidia shetani kwa muda mrefu mno.
We need to tell him it's all.
Tunahitaji kumwambia sasa basi, imetosha.
Enough, it's enough. We need to draw a line of the blood of Jesus
Tunahitaji kuchora mstari wa damu ya Yesu,
and tell him, do not dare to cross over my territory.
alafu tunamwambia huruhusiwi kuvuka ukuta huo niliojenga.
You have crossed many times, but this time you are not crossing.
Wewe umevuka mstari huu, lakini wakati huu hutavuka kuniingilia.
I am arising with my family.
Mimi ninakuja juu na familia yangu, simwachi yoyote nje.
I am not leaving anybody behind. Do you know, in my family, I was the first person to get born again.
Unajua, kwenye familia yangu nilizozaliwa mimi nilikuwa mtu niliyepokea Yesu kwanza.
Our sisters and brothers, even though mom was, my dad was, but our children, I was the first person, yet I am number 8.
Baba alikuwa ameokoka na mama alikuwa ameokoka, lakini katika watoto ni mimi ndio wa kwanza na mimi ni mtoto wa 8 kwenye familia hiyo.
Guess what?
Sasa angalia,
All my members of My families are born again.
Amen.
Sasa hivi kwa sababu niliokoka, wale wa ndugu zangu wote, kaka zangu na dada zangu wote wameokoka
Because my personal altar, when I bend my knees to call heaven,
kwa sababu ya madhabahu yangu ya binafsi. Popote pale ninapokwenda, ninapoita mwita
can affect them wherever they are.
Yes.
inaweza madhabahu yangu kwa sababu ya maombi
Hallelujah.
Praise the Lord.
inayopeleka
Hallelujah.
If I share testimonies
inawagusa popote pale walipo. Kama ninaposhiriki nao
of what I have seen God doing,
miujiza ambayo Mungu ameifanya,
if it's not for personal altar, if it's not for
kama sivyo kwa sababu ya madhabahu yangu ya binafsi na kuwa na mahusiano mzuri na Mungu,
with the Lord, I don't know whether myself I could be alive.
sijui hata kama mimi mwenyewe ningekuwa ni hai mpaka sasa hivi.
Praise the Lord. So the church, we need to arise.
Kwa hiyo kanisa tunahitaji kuja juu.
The Lord wants each one of us
Mungu anataka kila mmoja wetu
to experience the glory of God.
ili aweze kukuwa na ujuzi ya utukufu wake Mungu,
Praise the Lord. That nobody has problem.
kwamba kila mmoja ana matatizo.
Your business is doing great.
Inaweza kuwa biashara yako imeshuka,
Your children, everything is working well.
na kwamba watoto wako, katika watoto wako kila kitu ni kizuri.
And that does not mean that they have never been in trouble. They have.
Sio kwamba hata siku moja hawajapata matatizo.
And some of the challenges they come, especially us with our children,
Wakati mwingine changamoto inakuja kwa ajili ya watoto wetu,
is to make your personal altar to be filled with the power and the anointing of the Holy Ghost.
Hallelujah.
ni kuifanya madhabahu yako ijae nguvu na upako wa Roho Mtakatifu.
Praise the Lord. The challenges I have gone through as a parent, like other parents with my children,
Yale matatizo niliyopitia ambayo kila mzazi anapitia kwa watoto wake,
they have made me
Mm.
imenifanya
to have spiritual stamina.
Yes.
niwe na stamina ya kiroho au nguvu ya kiroho.
Praise the Lord. I don't cast out the devil twice.
Mimi kwa hakika sikemei pepo mara mbili,
Hey.
It is once.
ni mara moja tu,
Hallelujah.
He should be going. He should be out of my house.
Yes.
kwamba wewe uondoke, wewe ondoka nje ya nyumba yangu.
Praise the Lord. Amen.
Amen.
Yes.
Ndio
The problems are good.
Yes.
Problems are good.
kwamba jamani, matatizo nayo ni mazuri.
Challenges are good.
Yes.
Yes.
But they make you become, they have to make you become so strong spiritually.
Yes.
Zinakufanya matatizo inakufanya uwe na nguvu zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes.
You come to a point where you cannot compromise anymore.
Mm.
Unafika mahala ambapo huwezi kuruhusu kitu chochote ovyo ovyo.
Amen.
Amen.
Because you want your personal altar to be effective.
Kwa sababu unataka madhabahu yako iwe na mguso kwa watu
Hallelujah.
Praise the Lord.
wengine. Bwana asifiwe.
You know how people have this spirit of bitterness, anger, offenses.
Unajua watu wanakuwa na zile, wanakuwa na uchungu moyoni, wanakuwa na pia huzuni mioyoni mwao za kiroho.
I got delivered a long time ago.
Unajua mimi hayo nimeshakombolewa nayo.
My heart loved people.
Kwa hakika moyo wangu ni kuwapenda watu.
Amen.
Because those are the things that you can check yourself.
Unajua kwa sababu vitu vingi unaweza kujidadisi wewe mwenyewe.
Yeah. So good.
If you want your personal altar to be effective and active and working.
To be. Yeah.
Kama unataka madhabahu yako ya kibinafsi iwe inagusa watu na iwe inatenda kazi,
Praise the Lord. Because you should not be
lazima utoe hivi vingine vyote, uchungu na nini.
somebody, and if somebody does you something wrong, you are like, who?
Kwamba mtu amekukosea basi umeanza kukasirika, umeanza kuvunjika moyo. Achana na hivyo vitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Church, Kanisa, we need to be completely delivered.
Kanisa, kwa hakika tunahitaji kufunguliwa kabisa.
Praise the Lord, amen. God is looking forward
Mungu anatazamia kuhakikisha
to make sure that yourself,
kwamba wewe mwenyewe
you are standing well in his presence.
Yeah.
unasimama ukiwa na haki machoni pake.
Praise the Lord. That there is nothing the enemy can accuse you.
Amen.
Hakuna kitu ambacho adui anaweza
Remember, he's accuser of brethren.
Of the brethren.
kukushtaki mbele ya Mungu.
And if he accuses you,
Na kama akikushtaki,
let him always Be wrong.
Anapokushtaki mahakama ya mbinguni iseme hii sio kweli.
Praise the Lord. Instead of when he accuses you, he's right.
Yeah.
Sorry.
Instead, when he accuses you, he's right.
Yeah. Badala yake iwe kwamba wakati anapokushtaki awe ana haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The church, we need to arise.
Kanisa tunahitaji tuamke,
No way Satan can accuse us.
kwamba tukijua kwamba shetani anaweza kutushtaki na kile anachotushtaki nacho anajua kwamba ni kweli.
And whatever he accuses us, he's always right. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to prove him wrong
Wakati wote tunahitaji kuhakikisha kwamba anachotushtaki sio sawa,
because that is his position.
kwa sababu yeye ni mshtaki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So to cut this story,
Sasa kumalizia simulizi hii yote, Elisha
Elijah, when the gods of Baal called, nothing came.
palikuwa na
Nothing came.
wakati wale manabii wa Baali walipoitia Mungu wao hakuna kilichotokea.
But the same process that when they built the altar did, and they tear the altar and everything, the same process they did with Elijah.
Kwa vitu vile vile walivyofanya kwenye madhabahu ya Baali, vitu vile vilipofanywa kwa madhabahu ya Eliya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the time of Elijah came, when the time of Elijah came,
Wakati wa Eliya ulipofika na kuitia
and he called, that is First King 18:37. He said, "Answer me, O Lord, answer me, that these people may know that you, O Lord, are God, that you have turned their hearts back." That is 37. 37, yes.
Labda nikupumzishe kidogo baba.
Yes, hebu nisome na Kiswahili. Unisikie, inasema unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Amina. Baba. Mungu akutie.
Praise the Lord.
Amen.
Give me an answer, O Lord. Give me an answer so that these people may see that you are God and that you have made their hearts come back again.
Nipe majibu Mungu, hawa watu wajue ya kwamba wewe ni Mungu.
Yeah.
Okay, that's it. Then the fire of the Lord came down,
Na moto wa Mungu ukashuka na ukachoma madhabahu yote pamoja na kuni zake,
burning up the offering and the wood and the stones and the dust,
pamoja na vumbi yake,
and drinking up the water in the drain.
pamoja na maji yake yote yakachomeka.
And when the people saw it,
Watu walipoona
they all went down on their faces, saying, "The Lord, He is God.
wakapiga magoti, wengine wakaanguka chini wakisema, huyu Mungu ndiye Mungu, huyu ndiye Mungu tumemwona.
The Lord, He is God." Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
When Elijah called,
Elisha alipoita,
God heard him.
Eliya alipoita, Mungu alimsikia.
Even us, we will be calling our God, and people will start to know from now that the God we are calling is God who answers by fire.
Hata sisi tukiita jina la Bwana na watu watajua ya kwamba leo kwamba Mungu tuliyemwita huyu ndiye Mungu anayejibu kwa moto.
Yeah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
When we call him on behalf of the sick,
Tukiita jina la Bwana kwa mgonjwa
people will be receiving their healing.
na watu wakapokea uponyaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
So our time has come.
Muda umefika sasa, tunaenda kumuita huyu Mungu, na kwa moto tunamuita, naye atakuja, naye ataleta utukufu wake kwa ajili yetu.
We will be calling this God who answers by fire, and he will be coming and he will bring his glory back to us. What happened to the glory of God?
Tutauona utukufu wa Mungu.
We never experienced it.
Tunauza
But this is the time we need to experience the glory of God.
na huu ndio muda tunahitaji kuona uzoefu wa utukufu wa Mungu akiponya hekalu lake.
Healing in the temple. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The God of Elijah.
Mungu wa Eliya,
God wants to restore.
Mungu wa urejesho, anataka arejeshe, anataka alete uamsho, anataka aweke uamsho.
He wants to repair. He wants to revive. He wants to replace. Yesterday we were reminded that God is restoring whatever the enemy has stolen from us.
Kwamba Mungu ni Mungu wa uamsho na Mungu wa urejesho. Ni Mungu wa urejesho, anataka kurejesha kila kitu
Praise the Lord.
Hallelujah.
kwetu, na muda umefika.
And our time has come. I love Jeremiah 1:10,
Napenda ile Yeremia, Biblia inasema Yeremia 10
where the Bible says that what God has given Each one of us as believers. Praise the Lord.
Amen.
Jeremiah 1:10. See, I have set you this day over nations, over kingdoms, to pluck.
Yeah. Yeremia 1 mstari wa 10.
And I want you to count with your fingers.
Yeah.
See, I have set you this day over nations
Tazama nimekutuma kwa mataifa
and over kingdoms
na kwa mataifa na kwa falme zote, kupanda, kujenga yani, na kuangusha, na kuteketeza, na kuvunja, na kujenga tena pamoja na kupanda tena.
to pluck, to pluck up, to break down, to destroy, to overthrow, to rebuild, and to plant. Praise the Lord.
Amen.
That is a prophetic voice from Jeremiah.
Huu ni unabii kutoka kwa Yeremia.
And he has given you, and through your personal altar,
Na alipewa hiyo kwa ajili ya madhabahu ya kibinafsi, kwamba utafanya huduma ya kujenga na kubomoa.
you can do this ministry. Praise the Lord. Without confusing people. Praise the Lord.
Amen.
Without telling people you have to do this, you have to do this, and do this and this.
Tuambie watu tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Praise the Lord.
Amen.
And may the Lord release that anointing upon each one of us.
Mungu ataachilia upako juu ya kila mmoja mmoja, na utaona leo.
And he wants you to see today. Jeremiah was told, see, I have given you this.
Na Yeremia akaambiwa, angalia, nimekupa hivi nguvu ya kuvunja na nguvu ya kuvunja na nguvu ya kuharibu na nguvu ya kujenga.
The power to pluck out, the power to break down, the power to destroy, the power to uproot. These are coming from personal altar.
Na hii inakuwa ni madhabahu ya kibinafsi.
Praise the Lord. That means our personal altars are changing.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Madhabahu ya kibinafsi hubadilisha.
This will give you enough grace to do more than you can imagine.
Inatoa neema kufanya kuliko wewe ambavyo unaweza kufanya.
Praise the Lord. The time to see God working miracles has come.
Amen. Bwana anaenda kutenda muujiza. Sema amen.
Miracles are for the church, by the way.
Sema amen. Bwana mmetuangalia tu, sema amen.
Amen. Praise the Lord.
Yaani tunajinukere.
Hallelujah.
Yaani tumeangaliwa kama tunajinukere.
Yes.
Sema amen tena. Haleluya. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The time to be revived, the time to return back to the Lord has come.
Ni muda wa uamsho. Unasema amen kwa ni muda wa kurejesha. Haya, umefika.
Amen.
Amen.
Whatever the enemy has stolen from you, receive it today in the name of Jesus.
Ni shetani alichokuharibia na alichokuiba, leo Bwana anarejesha kwa jina la Yesu.
Hallelujah. We have to see the power of God working.
Amen. Tunataka nguvu ya Mungu inayotembea.
We have to see the powers of the darkness disappearing from our homes, from our communities, even from our government.
Tunataka kuona nguvu za giza zinatoka kwetu, ndio, na kwenye familia zetu, na kwenye shughuli zetu, na kwenye jamii yetu.
But if our personal level, if our personal altar is weak,
Lakini kama madhabahu yako ni dhaifu, hata kusema amen huwezi, basi uweze kuharibu.
we cannot affect the government. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the
Amen.
servants of God,
Wewe mtumishi wa Bwana,
especially the servants we have today, may God restore each one of you.
utumishi wa leo ambao tuleo.
Because when you go back to your service,
Kama tukienda kwenye utumishi tutaona namna gani nguvu ya Mungu inavyotembea
you will see how the power of God will start to move whenever you appear.
wakati wowote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When are we going to see God using us like the time of Peter and John?
Tukiona Mungu anatutumia kama wakati wa Petro na Yohana, sio mimi, yule Yohana wa zamani.
That silver and gold we don't have. Silver and gold we don't have. But in the name of Jesus,
Hawakuwa na dhahabu, lakini walikuwa na jina la Yesu.
they told the crippled guy, in the name of Jesus,
Wakamwambia yule kiwete, kwa jina la Yesu ninakuamsha na utembee,
arise and walk. Because from their personal altar, from their home where they were coming from, from their church altar, from their prophet, from their prophet, praise the Lord, they came with fire.
kwa sababu ya madhabahu yao ya kipekee. Haleluya! Kanisa liwe na madhabahu yenye nguvu kutoka kwa manabii. Amen. Moto unakuja, moto kwenye madhabahu yako ukitamka jina la Yesu, hata kwa watoto wetu.
We declare in the name of Jesus, even our children, they will be leaving our homes, carrying the power to change the whole school.
Wanabeba nguvu. Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Amen.
Amen.
We should never be defeated anymore.
Kabisa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
The reason why you find these dear brothers having a lot of grace Their bishop has a lot of grace.
Ya, bishop wetu ana neema.
Praise the Lord.
Amen, ana neema.
I showed up there. Pastor Madrid is so, so kind. We went there into the ministry with other sisters.
Tulipoenda kwenye huduma pamoja na marafiki wengine, wadada wengine,
And when you walk to their drive-through, you find Mount Gilead Ed Zone debt free.
tunapotembea, wow, tunaona pale Gilead ni pahali pa uhuru kweli kweli, sijui kama nimepatia.
Praise the Lord. So when I went there, I seized the moment.
Tukiwa pale ninaona nguvu ya Mungu hapo.
I seized the moment.
Yaani ni kama mtembeo wa Mungu. Ninaona mtembeo wa Mungu ya.
I seized the moment. And I said, if this church is debt free, I declare in the name of Jesus, my church where I have come from, my husband is a priest, we have a church.
Naona mtembeo wa Mungu. Kama hili kanisa liko huru, ninatamka kwa jina la Yesu. Jina langu pale ninapotoka. Na mume wangu ni mchungaji katika hilo kanisa.
By the way, when you come, you preach in Swahili. You're not going to have an interpreter.
Ate?
Yes. You speak in Swahili when you come.
Yeah, I will do.
So I say, if this altar is free, I declare in the name of Jesus, my one day, our church will become debt free.
Kama hii altari iko huru, ninatamka kwa jina la Yesu. Siku moja kanisa langu litakuwa nalo huru.
I said that from that altar. Praise the Lord.
Kanisa langu halina deni, liko free.
Yes.
Yeah, liko free, halina deni.
Praise the Lord.
Haleluya. Shika na wewe wako.
And
Liko free, halina deni.
yes. And do not forget,
Usisahau kwamba nguvu ya altari ya kibinafsi, madhabahu ya kibinafsi, kwamba madhabahu yangu, madhabahu yangu ya
personal altar is active. That means I was speaking and my personal altar was speaking on my behalf. So I carried that grace and I carried that anointing back to my church.
tunatoka katika ile neema, kwa maana ile neema inazungumza kwa niaba yetu.
Praise the Lord. Back to my church.
Amen.
So I started praying.
Ndio.
And every time I would do intercession, I would declare, in the name of Jesus, we are becoming debt free.
Na wakati wote ninapofanya maombezi ninatamka kwa jina la Yesu.
And one day, we will buy our church in one day and we will pay cash.
Na siku moja. Ndio. Kanisa langu halitakuwa na deni tena na litakuwa huru na litalipa yote keshi. Umesikia hiyo keshi? Keshi.
Praise the Lord. Amen.
Litalipa keshi.
And every time I make that prayer, it did not take long at all.
Amina, ninapoomba hivyo sichukui muda.
Praise the Lord. Last Sunday, not this Sunday, no, not this Sunday, but the 2 weeks ago, we celebrated 18 years in prayer ministry.
Leo wiki iliyoisha. Sio hii. Sio hii. Majuma mawili yaliyopita tulikuwa tunafurahia na kusherehekea miaka 10 na ngapi? Ni 18 ya maombi, ya timu ya maombi.
Because myself, and Apostle can attest that, I am an intercessor by calling.
Kwa sababu mimi yeye ni muombeaji, yani ni mwana maombi, wale ambao wanazamia.
Praise the Lord. Mimi, my intercessor, I was called by God with an audible voice.
Na hayo uombeaji wa kuzamia niliitwa na Mungu kabisa.
Praise the Lord.
Amen.
So if I tell you, if you're struggling with the prayer, you come, we pray, you receive the impartation, I mean that instead.
Ninapokuambia kuhusu maombi, ninamaanisha kabisa kwamba Mungu anaweza kutenda.
Praise the Lord. So I kept on praying for our church. And guess what? 2 weeks ago,
Wiki zilizopita mbili,
the Holy Spirit, Pastor Madine came, she was one of our speakers.
pastor alikuja.
And I said, the Holy Spirit of God reminded what I saw from Gilead. And I said, Lord, why can't you fulfill that prophetic voice I spoke to this church?
Roho Mtakatifu alinikumbusha kwamba niliona kule Gilead, kwa nini isiwe hivi kwenye kanisa hili?
Remember, I said, God, I want these people to know the voice I spoke that you had.
Niliona Mungu.
Like Elijah.
Amina.
I spoke like Elijah.
Na nilizungumza kama Elia kwamba nione watu wakisikia sauti yenye nguvu kama ya Elia.
Praise the Lord. So, I told my husband, I want you to let me speak before offering.
Nilimwambia mume wangu.
And you know he was hesitating because sometimes men, when men see a woman with a mic, they are like, oh God, what is she going to say?
Amina.
They fear women sometimes, men.
Wanaogopa baba, wanawake, wanaume wanaogopa. Wakiona tena mic inasema, oh.
Praise the Lord. But give women a chance to say something.
Lakini alinipa nafasi kusema kitu.
Praise the Lord.
Amen.
So I said from the Spirit of the Lord,
Na nikasema kwa Roho Mtakatifu nilipopewa mic.
I want God to fulfill the voice I spoke to you, church.
Nataka nguvu ya Mungu ijae kanisa hii ninapozungumza, sio?
No, not exactly what I said.
Hebu jaribu rudia tena, repeat again.
Praise the Lord. Nimesema nataka
Waone nguvu ya Mungu.
watu wasikie vile Mungu alinena na mimi kama ameshafanya.
Nguvu anazungumza. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So I said,
Nikasema
I want everyone who is here,
nataka mtu yeyote aliyeko hapa
don't sow into the ministry God has given me.
asione huduma yangu mimi.
No, don't give the offering to the ministry I have, the Lord has given. Usipatie pesa kwa ministry yetu.
Yeah, usitoe fedha kwa ajili ya huduma yetu.
I want you to sow to this ministry where my husband served,
Mnataka mpande, yaani mtoe fedha kwa ajili ya huduma ambayo mume wangu anafanya.
because I want the Lord to fulfill what he spoke to me.
Kwa sababu Mungu anataka aweke kile ambacho Mungu aliniambia niseme.
Praise the Lord.
Amen.
So, and in less than 30 minutes,
Baada ya muda, kabla ya muda.
all the remaining amount of the land, the money was given.
Basi nisaidie tena. Nisaidie tena na mimi sasa hapo. Umeniacha. Yeah.
Amen. Amen.
Nisaidie tena.
So in
Maana sasa umeniacha. Mimi nilikuwa mbele.
like 30 minutes,
Ni kama dakika 30,
all the money
pesa zote
that the church needed to clear the debt
ile ambayo kanisa ilikuwa na hitaji ya kumaliza deni ilipeanwa,
was given. And in 30 minutes,
na katika dakika 30 hawakuwa na deni tena.
we were debt free. Praise the Lord.
Amen.
I received the grace from Mount Gilead.
Nilipokea neema kutoka kwa mlima Gilead na akakimbia naye na akajua
I ran with it. And I knew from the personal altar, I was speaking to my church
kutoka kwa madhabahu ya kibinafsi, nitaongea kwa kanisa langu na lazima itakuja kufanyika, na ikafanyika.
and it will come to happen. And it happened. Praise the Lord.
Praise jina la Bwana liinuliwe.
We are now debt free in North Carolina.
Sasa hatuna deni katika North
We will sell the land.
Carolina.
We will sell the land.
Tutauza shamba
And we will be the first, I believe, Kenyan church in America to be debt free.
na tutakuwa kanisa la kwanza katika Amerika na Kenya ambalo halitakuwa na deni.
Praise the Lord. We will buy our church in one day
Tutanunua kanisa letu kwa siku moja na tutalipa cash.
and pay cash. The same word I spoke
Maneno aliyanena
after coming from the altar
baada ya kutoka kwenye madhabahu ya mlima Gilead na kanisa la mlima Gilead.
of Mount Gilead. Praise the Lord. We are coming here with the grace of God.
Tunakuja hapa na neema ya Bwana.
The grace that we are releasing to you, don't take it lightly.
Ile neema tunaachilia juu yenu, usichukue tu hivi hivi kwa mzaha.
You are going to be debt free
Unaenda kuwa hautakuwa na madeni tena.
spiritually,
Katika masuala ya kiroho, hata kiasili, hata kihisia, hata kifedha.
physically, emotionally, and financially. Praise the Lord.
Simuseme amen jameni.
No way we can come with anointing. No way we can come with anointing of debt free.
Haiwezekani tukuje na mafuta ya kuweka watu huru kifedha,
And then you owe the devil something.
alafu tena uwe na deni ya shetani.
I want you to start to tell the devil, I owe you nothing.
Nataka uanze kuambia shetani, hasina deni yako.
If I can be debt free financially, even spiritually.
Ikiwa naweza kuwa mimi sina deni katika masuala ya kifedha, hata katika masuala ya kiroho.
Praise the Lord. And we are releasing the same grace every servant of God in this church.
Na tunaachilia neema hiyo kwa kila mtumishi katika makao haya.
Praise the Lord. Even this one is going to be built.
Hata hii lazima itajengwa.
Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
And we declare in the name of Jesus,
Na tunatangaza katika jina la Yesu.
this ministry is going to be like a cathedral.
Haitakuwa tu kama kazi, itakuwa zaidi.
Cathedral, you serve other ministries all over.
Mtakuwa sasa mnatumikia mahuduma zingine katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Praise the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
God did not bring us here that's just for the sake of coming.
Hatukuja tu
The same God who spoke to Bishop when he said no to Rwanda,
Ule Mungu ule aliyeongea na askofu wakati aliposema wasiende Rwanda, wakuje Tanzania, alijua na kuna kitu ambacho kinakuja katika jina la Yesu.
yes to Tanzania, he knew, and there is something coming up. In the name of Jesus, we declare in this ministry, there will be a lot of grace that whenever you come here, you will receive what it takes from the Lord.
Tunatangaza katika huduma hii kutakuwa na neema kubwa. Wakati wowote utakuja utapokea kutoka kwa Bwana katika jina la Bwana.
Praise the Lord. When you enter into this ministry and you sow your money, either your business will prosper.
Ukiingia katika huduma hii na tukiona pesa kama ni biashara itafanikiwa.
Praise the Lord.
Amen.
Wale hawana viwanja za kanisa utapata.
Ule ambaye ana kiwanja ya kanisa, Mungu ataachilia.
The Lord will release it from heaven in the name of Jesus.
Semeni amen.
Because myself, I went to that ministry and now we are free in the name of Jesus.
Kwa sababu yeye alienda kwa hiyo huduma na sasa hawana deni. Amen.
I told my church, now you are free.
Nikaambia kanisa langu, sasa uko huru.
You start thinking about sending missionaries out.
Anzeni kuanza kutuma watu wa missionary nje.
Praise the Lord.
Amen.
The church has come.
Kanisa limekuja.
But the church, we need to owe the devil nothing.
Lakini kama makanisa hatuhitaji kuwa na deni ya shetani.
Praise the Lord.
Amen.
All our sins have been paid at the cross.
Dhambi zetu zote ilikuwa pale msalabani Kalvari.
Praise the Lord.
Amen.
We need to be jealous with Satan.
Lazima tuwe na hasira.
Don't accommodate him in your relationship with the Lord, in your family, anywhere.
Usije ukamkaribisha shetani katika ushirikiano wako na Mungu, katika familia yako, mahali popote.
Praise the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
Live a holy and a righteous life.
Ishi maisha matakatifu na utaona matendo ya Bwana katika maisha yako.
You will see what God will do with your life. Praise the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
We believe the world is ours. We believe the world is ours.
Dunia ni yetu, tuamini ya kwamba dunia ni yetu.
We will control the world,
Tutaanza kulinda dunia, lakini sio dunia ianze kututawala, tutawala dunia.
but not the world controlling us. Praise the Lord.
Amen.
Even the government.
Hata serikali,
If you don't need anybody, just go on your knees.
ikiwa unahitaji kitu, enda kwa magoti, Mungu atapigana hapo.
God will deal with them according to the word of God.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
How many people are ready for restoration?
Ni watu wangapi wako tayari kwa urejesho?
How many people are ready to be revived?
Ni watu wangapi wanahitaji ufufuo?
What do you want the Lord to replace in your life?
Unataka Mungu akufanyie nini?
How many need the fire of God for your personal altar?
Ni wangapi wanahitaji moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yako?
Praise the Lord.
Amen.
We need the fire. We need the fire.
Tunahitaji moto.
The time of Elijah has come.
Tunahitaji moto.
The fire of God needs to come down and burn all the witchcraft.
Wakati wa Elia umefika. Moto wa Roho Bwana ushuke chini. Hata kama ni uganga.
Praise the Lord.
Amen.
The works of the darkness has to disappear.
Kazi za shetani lazima ziangamizwe.
We were reminded yesterday with Pastor Tony. Is it Pastor Tony?
No.
Kenneth.
Pastor Michel. Yeah.
Yes, Kenneth. Praise the Lord.
Amen.
The darkness has no. It doesn't have to say, can I go? No, it has to go.
Yeah.
Praise the Lord.
Hakuna wakati wa kuanza kujadiliana giza. Giza lazima liondoke.
Ni lazima iondoke.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
How many people want to experience the glory of God in their lives?
Ni wangapi wanahitaji kuhisi nguvu za Mungu katika maisha yao?
Right now, in the name of Jesus, we need the glory of God back.
Umekuwa umesimama, jamani.
That whenever you appear, whenever you appear, the light has to come.
Na wakati wote unapotokea, mwangaza lazima upatikane.
Nobody can lie in the office that you work.
Hakuna mtu ambaye ataongea uongo kwa ofisi ambayo unaishi.
Praise the Lord.
Amen.
It doesn't matter the kind of demons.
Hata haijalishi ni mapepo aina gani.
We have the power.
Tuna uwezo.
Praise the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
Elijah did not call twice.
Elia hakuitana mara mbili, aliitana safari moja na moto ukashuka.
He called once. And the fire came. I declare in the name of Jesus, the God of Elijah, He is here today.
Natangaza katika jina la Yesu, Mungu wa Elia ule ambaye ako pamoja nasi, tunaimuita sasa, watu waone ya kuwa Mungu wa Elia ni Mungu wetu, na hata sasa ameanza kujibu maombi.
We are calling unto him. We want the people to see that the God of Elijah is our God. And even now, He's answering prayers. He wants to make a difference.
Mungu lazima atende jambo jipya.
The God of Elijah wants to make a difference in your life in the name of Jesus.
Mungu wa Elia lazima atafanya jambo jipya katika maisha yako, katika jina la Yesu.
Whenever, even in your neighborhood, there is no witchcraft that will operate anymore.
Hata katika ujirani, kwa jirani yako, hakuna jirani yako ambaye ni mganga ambaye atasimama tena katika madhabahu ambaye ni ya kibinafsi.
From the personal altar of your knees, when you call unto your God, your darkness will be disappearing.
Ukiliinua jina la Bwana, giza yao itaondoka.
Praise the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
We have accommodated the devil for so long.
Tumemkaribisha shetani kwa muda mrefu, lakini sasa
We are drawing him a line. You cannot cross my territory.
tunaweka mipaka, tunaweka mipaka.
You cannot cross my family. You cannot cross over my children.
Hautagusa watoto wangu,
You cannot cross over We came here to make a difference in your life.
Tumekuja hapa kuleta utofauti katika maisha yako.
We came here so that the altar of Tanzania can change in the name of Jesus.
Tumekuja hapa ili madhabahu ya Tanzania iweze kubadilika katika jina la Yesu.
We came here, the altar of the Tanzania
Tumekuja hapa madhabahu ya Tanzania, ya Tanzania mzima kama taifa ibadilike.
country can change. How many believe that the altar of Tanzania will change from today in the name of Jesus?
Wangapi wanakubali ya kwamba madhabahu ya Tanzania itabadilika kutoka siku ya leo katika jina la Yesu?
How many believe that we have put our feet on the ground?
Wangapi wanakubali ya kwamba wakati tumekanyaga hali ya kwamba taifa hili mchanga huu umebarikiwa, itaongea kwa niaba yako katika jina la Yesu.
That means this ground is blessed. This altar will be speaking on your behalf in the name of Jesus. And we decree and declare that the altar we have come from will start to speak to you in the name of Jesus.
Na tunatangaza katika jina la Yesu, ile madhabahu tumetoka ndani yake itaanza kunena katika jina la maisha yetu, na neema ya Bwana itakubeba juu katika mambo ya kimiujiza.
The grace of God will be carrying you up in a supernatural way. Whatever you start, you will see the prosperity of God in the name of Jesus.
Mahali pa kile chochote utaanza, utaanza kuona ufanisi katika jina la Yesu.
We came from the altar. We came from the altar
Tumetoka kwenye madhabahu
that speaks prosperity in the life of people.
ile ambayo inanena ufanisi katika maisha ya watu.
I want you to know the river is flowing.
Nataka ujue huo mto umeanza kufurika.
I declare in the name of Jesus, the river of prosperity, it is flowing from the throne of grace, from the altar of Mount Gilead, making a way
Natangaza katika jina la Yesu, mto wa kufanikiwa itatoka kwenye kiti cha neema, kutoka mlima wa Mount Gilead, ikitengeneza njia katika maisha kwa familia yako, kwa maisha yako,
to your home, to your life, to your destiny, right now, in the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
Ezekiel 47.
Amen.
Ezekiel said, I saw a river.
Ezekieli 47 aliliona mto,
I saw a river. A river flowing from the throne of grace.
ni akaona mto ukifurika kutoka kiti cha enzi, na mahali popote mto alikuwa naenda kulikuwa na uponyaji katika manyumba.
And wherever the river was going, there will be healing to every home. I declare in the name of Jesus, there is healing flowing from the throne of grace.
Natangaza katika jina la Yesu, kuna uponyaji kutoka kiti cha enzi, na kuna
And there's healing of deliverance, healing of breakthrough, healing of prosperity, healing of breakthrough.
ukombozi wa kila aina, hata ufanisi, hata kufanikiwa kutoka kiti cha enzi.
It is flowing from the throne of grace. And this river, through the power of God, is directing direct to your home, direct to your address, in the name of Jesus.
Na mto huu kutoka kwa nguvu za Mungu inaelekezwa kwa nyumba yako, inaelekezwa kwenye anwani yako katika jina la Yesu.
Be expectant.
Anza kutarajia, anza kutarajia, anza kutarajia.
Be expectant. Praise the Lord. You will see what God will do in your life.
Amen. Utaanza kuona nguvu za Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We decree and declare our visit in this nation
Tunatangaza kuja kwetu hapa katika taifa hili lazima kutaleta utofauti katika hii nguvu za Mungu.
is putting a mark of the power of God, transforming the lives of people
Itabadilisha maisha ya watu katika njia zote katika jina la Yesu.
in all ways. In the name of Jesus. Praise the Lord.
Amen.
We declare Christianity will move like fire in Tanzania in the name of Jesus.
Tunatangaza Ukristo utatembea kama moto katika Tanzania katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Amen.
How many people believe that the temples will be transformed and will become the temple of God?
Ni wangapi wanaamini na ya kwamba hekalu ya kwamba itafanywa upya, itakuwa madhabahu ya Bwana?
In the name of Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
It is possible.
Inawezekana.
The God of Elijah, he spoke and it happened.
Mungu wa Elia ananena na ikafanyika.
We came with that power.
Tumekuja na hiyo nguvu, tumekuja na hiyo neema katika jina la Yesu.
We came with that grace. Praise the Lord. And none of you will be left behind.
Hakuna hata mmoja wenu atawachwa nyuma.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
When I came here on, I can't even remember today. Is today Thursday or Friday?
Yeah, today is Thursday.
Thursday.
Yeah.
And when did we arrive here?
Tuesday.
Into this altar?
No, yesterday.
Tuesday.
Yes, yesterday.
Jana. Or when I came, Bishop, I saw this is like a well.
Bishop alipofika hapa jana aliona hapa kama kisima.
And we came to where?
Na walikuja ili sasa waanze kuchota kama kuchimba ya.
Kuchimba. It's like we are welling up, eh?
Ehe.
Praise the Lord.
Amen.
So this is like a well.
Kwa hivyo hii ni kisima.
Praise the Lord.
Amen.
Whoever will be coming here
Yeyote atakayekuja mahali hapa
will be receiving healing and deliverance.
atakuwa akipokea uponyaji na ukombozi katika njia zote katika jina la Yesu.
All manner of in the name of Jesus. This is a well.
Hii ni kisima.
Praise the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
Hallelujah. It is a well.
Haleluya. Hii ni kisima.
Hallelujah. And we declare in the name of Jesus, the servants of God who came today and yesterday,
Haleluya. Na nimetangaza katika jina la Yesu, Watumishi wa Mungu waliokuja leo na jana,
Even your well is welling up.
hata wewe kabisa, hata kisima chako kuna neema ya kuna kisima cha neema ambayo itazidi katika huduma yako katika jina la Yesu.
There is well of grace that is going to increase in your ministry. In the name of Jesus. Praise the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
Evangelism is going to be like fire.
Uinjilisti utakuwa kama moto, na tunaachilia moto, tunaachilia moto katika Tanzania katika jina la Yesu.
And we release the fire. We release the fire of evangelism in Tanzania in the name of Jesus. Praise the Lord. The fire of evangelism.
Jina la Bwana liinuliwe. Moto wa uinjilisti,
Hallelujah. And we declare to Mount Gilead.
na tunatangaza Mount Gilead.
I am declaring to Mount Gilead in the name of Jesus.
Amen. Katika jina la Bwana.
There is no continent here on earth Mount Gilead will never miss to step in.
Hallelujah.
Hakuna katika taifa ambaye huduma ya Mount Gilead ambaye hawataweza kwenda.
There is that grace. There is that grace that Bishop carried.
Amen.
He carried the grace that will affect the whole world.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu ambaye ni mwanzilishi amebeba neema kubwa ambaye itagusa dunia mzima, hata taifa,
In the name of Jesus. Even the countries that no one have ever been,
hata ile taifa ambaye hata hakuna
Hallelujah.
God will make a way and Mount Gilead will find them there.
mmoja ambaye kuweko.
Ah, glory to God.
Mungu atasaidia watu wa mlima Gilead kuweza kujipata mahali pale.
Praise the Lord. Remember the scripture that says, and every time when I think about Mount Gilead, this is the scripture that came. I sit in Jeremiah. Is there healing in Gilead?
It's a balm in Gilead. Yes.
Is there healing
Yes.
Yeah.
in Gilead?
Yes.
Je, kuna uponyaji katika Gilead?
I always say, there is healing in Mount Gilead.
Yes.
Anasema kila wakati kuna uponyaji katika Mount Gilead.
There is healing in Mount Gilead. And this healing in Mount Gilead, God has released it to people.
Na hiyo uponyaji ulio katika Bwana, na Mungu ameachia kwa watu.
You bring healing. You
Mm.
Mpokee uponyaji.
bring healing, all of you. You bring healing to heal people.
Pokea uponyaji.
You bring healing.
Pokea uponyaji.
There is nobody here who cannot heal.
Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
In the name of Jesus.
Pokea uponyaji.
Every Gilead, even the little children, they carry the healing.
Pokea. Yeah, hata watoto wanapewa uponyaji.
They carry the healing.
Wanapewa uponyaji.
There is healing in Mount Gilead.
Kuna uponyaji katika Mount Gilead.
And we brought healing into this place. In the name of Jesus.
Na umeachiwa katika mahali hapa.
We brought healing into this altar.
Na tumeleta uponyaji katika madhabahu hapa.
Because there is healing
Kwa sababu kuna uponyaji.
Yes. Thank you for healing, Lord.
from Gilead.
Yeah.
Thank you, Lord.
In Jesus' name.
Amen.
In Jesus' name.
Make a way for prayers.
Nataka utengeneze njia kwa ajili ya maombi.
Make a way for prayers right now.
Thank you, Jesus.
Rema Shekarabasia. Gilead families right now here. You all carry the healing in the name of Jesus.
Amen.
Rema Shekarabasia.
Sasa watumishi wa Gilead tengeneze muji hapa ili sasa kwa sababu ya maombi.
In the name of Jesus. Father, we thank you, we bless you, we worship you, Lord.
Tuonyeshe pale.
I'll repeat this very clearly.
Nataka kurudia hii kwa wazi.
According to the word of God,
Kulingana na neno la Bwana.
it is not too late.
Hujachelewa.
And it will never be late to start afresh.
Na hakuna wakati utachelewa kuanza upya.